Naam, barabara kabisa mtazamaji wa Africa TV. Uhali gani? Nikukaribishe tena katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, ikiwa ni Jumatatu nyingine tulivu kabisa, tunakutana hapa kuhakikisha tunaweza kujuzana yale ambayo tumeweza kuandaliana ili ikawe faida kwetu sote, wewe mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, lakini pia mimi mtangazaji huwa napata vitu katika kipindi hiki cha Je Wajua. Jina langu ni Ali Mfaume ambaye ndiye nahodha wako kwa siku hii ya leo na kuongezea Je Wajua. Ningependa tu uweze kutenga muda wako takriban dakika 60 kuungana nami kuanzia mwanzo mpaka pale tamati ya kipindi hiki. Kama ambavyo huwa inakuwa ada katika Je Wajua, huwa tunakuwa tuna zawadi za watazamaji wangu. Wiki ijayo tutoa zawadi ya muda wa maongezi na zikabaki hapa baadhi ya vocha za muda wa maongezi kutoka katika mitandao mbalimbali ya simu. Niko nazo hapa, ninayo ya kwanza, ninayo ya pili hii, ninayo ya tatu, ninayo ya nne pia. Kama ambavyo ilivyo ada na kama ambavyo nilitoa ahadi kwa mtazamaji wa Africa TV, hasa mtazamaji wa Je Wajua, kipindi bora kabisa hiki. Tunatoa zawadi hizi ama muda huu wa maongezi kwa watazamaji ambao wataweza kujibu maswali ambayo nitakayoyauliza. Na leo basi maswali haya tutayauliza mwishoni kabisa ili mtazamaji aweze kupata faida ya kile ambacho nimemwandalia katika kipengele cha kwanza cha Je Wajua, alafu mwishoni katika kipengele cha pili nitauliza maswali mawili. Leo kutakuwa kuna maswali mawili tofauti. Swali la kwanza likijibiwa litaulizwa swali lingine la pili. Watazamaji ambao watapiga simu na kuweza kutoa majibu sahihi ya maswali hayo wataweza kuondoka na muda wa maongezi wa mawasiliano bure kabisa. Unatakiwa kufanya wewe tu ni kupiga simu na kuweza kujibu swali kutokana na maswali ambalo nitayauliza. Lakini kutakuwa kuna swali pia la bonus kutoka katika kile ambacho tutakachokizungumza leo. Ni kitu ambacho tutakwenda kukizungumza pia hapa. Kutakuwa kuna swali kutoka hapo. Kwa hiyo pia tu nikusihi mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi sasa kwa umakini mkubwa kabisa, ungana nami kwa takriban dakika zote 60 uweze kusikiliza kwa makini kabisa madini ambayo mimi binafsi nimekuandalia hapa, nikiwa na mgeni wangu Brother Kalungu, Kalungu Charles. Nikukaribishe tena katika studio za Africa TV.
Asante sana, nashukuru sana kaka.
Karibu sana bana.
Asante sana bwana.
Mtazamaji wa Africa TV, Je Wajua iko hapa kuhakikisha kwamba inakuja kukujuza wewe vitu ambavyo ulikuwa uvifahamu. Na ama kwa hakika katika Je Wajua hii imenifanya nigundue kwamba dunia ina mambo mengi sana ambayo watu hatuyafahamu, na pengine mengi yamefichwa katika vitabu. Katika vitabu, katika research mbalimbali. Ili kuweza kuyajua basi unahitaji kuweza kusoma. Sasa leo kuna kitu kimoja kinaitwa astral projection. Ni neno kidogo la kitaalam zaidi.
Mm.
Tumeliweka sawa astral projection.
Kabisa kabisa.
Hichi kitu kinaitwa astral projection.
Projection.
Ni sayansi hii.
Ndiyo, ndiyo.
Ni sayansi ambayo mtazamaji naamini baada ya kuisikia unaweza ukaijaribu, lakini nadhani maswali ambayo ulionayo muda si punde mwanasaikolojia wangu hapa Brother Kalungu ataweza kuyajibu kwa uzuri kabisa. Astral projection ni nini na inafanyaje kazi?
Mm.
Tunahitaji tukitaka kuweka katika Kiswahili sanifu.
Kutoka nje ya mwili.
Kutoka nje ya mwili.
Nafsi kutoka nje ya mwili, yaani kuiacha nafsi inatoka inaacha mwili wako.
Nafsi inatoka inaacha mwili wako.
Yes.
Mtazamaji, umesikia hilo? Je, wajua kwamba nafsi yako wewe ambayo ipo ndani yako ina uwezo wa kutoka ndani ya mwili wako ikaenda alafu na ikarudi tena baadaye ikarejea?
Mm. Ndio.
Ndicho ambacho leo nakuja kukujuza. Inaitwa astral projection kitaalamu ikifahamika hivyo, ama mwili kuweza nafsi kutoka nje ya mwili. Ni kitu ambacho nakwenda kukizungumza hapa na kukidadavua, kukiona je kinatokeaje na kinafanyaje kazi na mwanadamu wa kawaida anawezaje kufanya kitu kama hicho.
Mm.
Astral projection ni nini? Mtazamaji tayari katusikia hapa, tumesema mtu kutoka nafsi kutoka ndani ya mwili.
Oh.
Mtu anawezaje kutoka nje ya mwili?
Kisaikolojia astral projection. Kwanza neno astral manake ni etheric au nafsi na mwili.
Nafsi na mwili.
Projection kutoka nje ya kitu. Mfano mwepesi tuchukulie projector. Projector ni kifaa ambacho huwa kinachukua picha na kuihamishia mahala fulani ambapo pameandaliwa, si ndio?
Mahala pengine
Sasa kuna projection pia, astral projection maanake ni kwamba unahamisha nafsi yako kwenda sehemu nyingine na kuacha mwili pembeni.
nafsi inatoka.
Nafsi inatoka, maanake wewe unakuwa hai, alafu una kwenda mahala fulani, alafu narudi tena.
Kwa hiyo ile nafsi inapotoka mwili wako unabaki kuwepo pale pale.
Mwili unabaki pale pale, inatoka inaenda mahala fulani.
Ni nafsi ndio inatembea.
Mtu mwingine anaweza akaiona nafsi yako ikiwa imeacha mwili.
Sasa inategemea pia kama ni watu ambao wanafanya hicho kitu, wanaweza wakakuona au mkaonana kule mkazungumza.
Mwanadamu akifa, kipi ambacho huwa kinaacha mwili?
Roho sio nafsi,
Roho, sio nafsi. Roho na nafsi ni vitu viwili tofauti.
tofauti.
Kwa mtu akifa anaacha ni roho inaacha nafsi.
Roho manake inaenda,
Ila hii astral projection ni nafsi inaacha mwili.
nafsi inaacha mwili. Sio tupo sawa?
Tuko sawa.
Na katika labda katika nafsi niweke wazi hapa, katika nafsi huwa kuna ufahamu wa aina kama tatu. Kuna ufahamu wa kawaida, hii tunaita kama conscious, sawa? Kuna ufahamu usio wa kawaida, unconscious. Alafu kuna ufahamu halisi ambayo ni subconscious.
Subconscious.
Umeona sasa? Sasa hapa ndipo mambo huwa yanafanyika. Yaani ubongo wako wewe ni kama bustani. Bustani unaweza ukapanda kitu chochote kikakua. Yaani bustani ambayo ina udongo wenye rutuba. Bustani unaweza ukapanda chochote kikakua. Lakini usipopanda chochote kuna kitu kinaitwa magugu. Sasa magugu huwa ni kama unconscious. Sasa kwenye ubongo asilimia takribani 40 huwa ni unconscious, magugu.
Unconscious.
Asilimia 50 ni subconscious. Asilimia 10 ni conscious. Maanake ufahamu wa kawaida unatumika kidogo kuliko ufahamu usio wa kawaida na ufahamu halisi.
Ufahamu usio wa kawaida. Na ni ufahamu gani ambao unatakiwa kutumika zaidi katika ubongo wa mwanadamu?
Ufahamu halisi.
Subconscious.
Na watu huwa hawaugusi kabisa, hautumiki kabisa kwa sababu ule ni logical, hauna mpangilio.
Ambao hautumiki kabisa.
Ila ukifanikiwa kupangilia, sasa ndipo unapoanza kufanya vitu vya ajabu.
Sawa, hapo nimekupata vizuri sana. Sasa mtazamaji anayetazama hivi sasa akasikia swala la nafsi kuacha mwili ama astral projection kitaalamu tukitamka hivyo.
Naam, naam. Ndio, ndio, ndio.
Unawezaje? Yaani unawezaje? Unaamua ama inatokea tu kwamba nafsi inaacha mwili, ama ni hatua gani unazifanya mpaka inatokea kwamba nafsi inatokea ikaacha mwili?
Okay, labda niweke wazi hapa. Kuna OBE, out of body experience.
Out of body experience.
Kuna uwezekano wa roho kuacha mwili. Nikwambia kuna tofauti kati ya nafsi kuacha mwili, sawa, na roho kuacha mwili.
Na roho kuacha mwili.
Obe maana yake wewe unaweza ukauacha mwili wako, roho yako ikaondoka kwa kufa. Au kuna kitu kinaitwa cardiac arrest. Kuna muda mapigo ya moyo yanasimama. Yaani upo hai, lakini mapigo yanasimama.
Ya mapigo yamesimama.
Umeona? Alafu unashangaa yanarudi tena. Hiyo ni ishara pia kuna muda wowote unaweza ukaacha mwili wako, roho yako ikafanyaje?
Ikaondoka.
Maana hapo unakufa.
Huko ni kufa sasa.
Huko ni kufa sasa nazungumzia. Umeona? Lakini pia kuna kitu kinaitwa epilepsy. Kifafa. Kifafa kinasababishwa na seizure. Wanasema kuna brain rewiring electrical impulses zinakuwa zinafeli kwenye ubongo. Ubongo wako una umeme. Sasa zile mifumo ya umeme inapokuwa ina hitilafu, huwa inamfanya sa mtu awe na nini? Ile hali ya kufanyaje? Kusizi. Seizure. Maumivu pamoja na hali ya mvurugano katika fikra. Kwa unakuta kwamba anapoteza fahamu. Hiyo pia inasababishwa na nini? Au inapelekea obe.
Obe. Ambayo ndo roho inakuwa imeacha mwili sasa.
No. Hapo inapelekea na nini? Astral projection.
Astral projection.
Yes. Lakini pia kuna kitu kinaitwa, kuna hiyo astral sasa. Kuna kitu kinaitwa dissociative identity disorder.
Rudia tena hiyo.
Dissociative identity disorder.
Ndio.
Watu wanaifahamu kama multiple personality disorder.
Ni kama ugonjwa.
Ni kama ugonjwa fulani hivi ambao wewe unaweza ukawa unapoteza kumbukumbu. Yaani nakufahamu wewe, lakini nikikutana na wewe unasema, ah, hivi nilimuona wapi huyu?
Ukumbuki.
Ukumbuki. Lakini tunafahamiana mpaka nikwambie. Na kuna ile hali ya wewe kusahau pengine hata eneo ambalo unaishi.
Kuna watu wa design hiyo, yaani mtu anapoteza kumbukumbu kiasi hicho.
Wapo anapoteza kabisa kumbukumbu.
Na huo unakuwa ni ugonjwa wa tunasema unaingia kwenye akili sasa.
Ndio ugonjwa sasa imeingia kwenye akili sasa hapo manake. Manake najaribu kukuonyesha kwamba endapo kama mtu anapokuwa na practice hiyo astral projection, manake astral projection ni tendo la hiari kwamba naamua kuproject sasa, nataka nihame. Naamua mimi mwenyewe.
Unaamua nafsi yako iache mwili.
Ehe, lakini kuna obe manake wewe hauamui.
Inakuwa imetokea tu yenyewe.
Mazingira yanakufanya au yanakulazimu aliyoitokee. Na ndio maana pia kuna epilepsy, kuna uwezekano mkubwa sana hapo kuna kama nanili congruence, uwiano kwamba inaweza ikawa aidha obe au astral. Kwa sababu unapokuwa umepata kifafa, manake wewe ufahamu wako unakuwa Haupo, hujielewi, ni kama nusu kifo.
Haupo.
Mfano mwingine wa obe ni kwamba pale ambapo unapokuwa umepata ajali ghafla, umepelekwa kule ICU, umewekewa electroencephalography zile, graph zile. Na kingine ambacho nataka nizungumzie ni kwamba ili mtu aweze kuingia kwenye astral projection lazima ubongo wake uweze kuoperate katika mawimbi ya theta waves.
Mawimbi ya theta hivyo ambayo ni mawimbi ya namna gani hayo?
Ni mawimbi ambayo yanaufanya ubongo uweze kuwa na utulivu wa hali ya juu.
Utulivu. Kwa hiyo mtu yoyote wa kawaida kama hivi mimi mfano naweza nikafanya astral projection.
Lakini hapa kwa mfano tunavyozungumza tunatumia beta waves. Beta waves ni learning waves zinazokufanya wewe active, uchangamke.
Uchangamke.
Lakini ukiingia kwenye astral, maanake lazima uwe na peace of mind, urelax, utulie kabisa yani. Yaani kusiwepo na distraction yoyote au chochote cha kuweza kukuchanganya. Sauti, kelele, yani uwe eneo tulivu.
Uwe eneo tulivu. Na muda gani mzuri ambao unaweza ukafanya astral projection ama nafsi ikatoka ikauacha mwili?
Muda mzuri ni muda wowote, japokuwa mazingira pia huwa yanachangia. Kwa sababu mara nyingi ipo hivi, maeneo mengi ambayo yanakuwa na utulivu huwa yanaupa nafasi ubongo kuweza kubuni au kuja na mawazo mapya au fikra mpya. Kwa eneo lolote ambalo ni tulivu na muda wowote unaweza ukafanya astral projection, japokuwa pia inahitaji sehemu ambalo halina mwanga mkubwa.
Astral projection. Hii inatofautiana na meditation. Kuna ile tumezoea mtu anakaa anasema na meditate, nafanya ni kama tafakuri, nakaa sehemu ambayo imetulia, ina utulivu mzuri, nafanya tafakuri zangu. Inaweza ikawa ikafanana na astral projection hivyo,
Astral projection ni more than meditation, kwa sababu ni zaidi.
zaidi ya meditation.
Kwa sababu meditation inakusaidia kuweza kupata relief. Unalegeza misuli, unalegeza mwili, unaituliza akili, unavuta pumzi ya kutosha. Lengo ni kutafuta utulivu. Lakini astral projection maana yake una cultivate, unajaribu kuchochea au kutafuta uhalisia wa nguvu zako ziko wapi.
Utulivu.
Unajua kila mtu ana nguvu za ajabu. Unaweza ukapaa wewe.
Hatari sana mtazamaji wa Africa TV, yeah, ndivyo hivyo.
Unaweza ukapotelea vile vile.
Katika Je Wajua leo tunakujuza kuhusiana na astral projection. Ni kuombe tu umakini wako hali ya juu kabisa kuweza kusikiliza na kuweza kutazama ama kutufuatilia moja kwa moja tukikujuza kuhusiana na astral projection. Lakini pia mtazamaji wewe ambaye unatumia simu yako ya kiganjani unatupata mubashara kule Facebook, unatupata live. Lakini wewe ambaye umekaa nyumbani kwenye runinga yako hivi sasa unatutazama, kama utakuwa una swali lolote lile kuhusiana na astral projection, baadaye baadaye utapata nafasi ya kuweza kutupigia simu mubashara na kuweza kuuliza swali. Lakini kama ilivyo ada, usisahau tu baadaye baadaye utakuwa na zawadi yetu kama ambavyo huwa inavyokuwa zawadi ya muda wa maongezi. Hivi sasa tunaye Brother Kalungu anaendelea kutujuza kuhusiana na astral projection. Je, unajua kwamba mwili wako wewe unaweza, ni nafsi sasa ikaondoka ikauacha mwili ukiwa umebaki, maana yake wewe unaweza ukapaa.
Unaweza ukapaa, unaweza ukaenda Hii ni sayansi ya afya ya akili ambayo ni deep psychology.
Sio uchawi, ni sayansi.
Hivi ni vitu ambavyo sayansi ya akili.
Sayansi ya akili.
Umeona? Kuna kitu kinaitwa esoteric, usiri. Kuna baadhi ya vitu vingine vinaweza vikazungumzwa kwa sababu watu wengi wanavifahamu, ila hivi ni vitu ambavyo sio kila mtu anavifahamu na pengine sio vyepesi kusikia watu wanasema kuhusu hivi vitu.
Kuhusu hivi vitu, yeah.
Kwa maana yake havisikiki, kwa hiyo ni vitu ambavyo wanafahamu watu wachache.
Havisikiki sema.
Utakapoanza kufanya hizi procedure au utakapoanza kuchochea uwezo wako katika kuproject vitu, utakuwa na uwezo wa kuweza kuijua hata kesho.
Kwa kufanya astral projection.
Wanasema the man from future. Utakuwa na uwezo wa kuweza kuambia watu mambo ambayo yatakayojiri na wanashangaa.
Mbona uwezo wa ajabu sana huo.
Ni kitu ambacho binafsi kinashangaza, lakini huwa kinatokea kama endapo ukiweka nidhamu. Na ndio maana hata katika kufanya hizo projections unahitaji muda au ratiba maalum. Ipo hivi, kwenye ubongo wako kuna eneo moja linaitwa pineal gland, ambalo hili huwa lina mfumo fulani wa ajabu ambao unaweza kusaidia wewe kufungua upeo wako ambao hujawahi kuutumia. Tunauita third eye,
Jicho la tatu.
jicho la tatu. Ili uweze kuona mfumo huu unafanya kazi, unaweza ukajaribu kulala usiku hivi.
Ngoja kwanza kabla hatujaenda hapo. Kwa hiyo kuna sehemu ya ubongo mimi sijawahi kuitumia kabisa.
Kabisa. Na taarifa njema ni kwamba kwenye sehemu ya ubongo wako ambako inahifadhi kumbukumbu inaitwa hippocampus, ni kama mpira, sawa, ambayo hii huwa inaongezeka kadri unavyo Fanya mazoezi ya ubongo, kusoma, kusikiliza.
Ni kama ile tulikuwa tunaongelea ya mtu mwili kuacha, ni kama hivyo sasa tunavyoona hapo kwenye screen hivi sasa. Ina maana kwamba hapo ndio nafsi ndio hiyo ambayo inaondoka.
Kabisa kabisa kabisa.
Alafu mwili ndio unabaki umelala chini hapo.
Ehe, nadhani umeona pale a deep state of meditation.
Hii ni zaidi ya meditation.
Deep ndani.
Deep state of meditation. Hatari sana.
Maanake unawekeza umakini wa hali ya juu kuliko maelezo.
Sawa, ulikuwa kuna kitu unaendelea kuzungumzia hapo.
Maanake nilikuwa nasema hivi, kwenye ubongo wako kuna kitu kinaitwa pineal gland. Hii ni sehemu ambayo huwa inafungua upeo wako wa kawaida kuliko maelezo. Unajua tumeishi katika mazingira au tumelelewa na watu katika maeneo fulani, tukawa programmed au tukawekewa taarifa ambazo tumeziamini. Kwa mfano mimi nikikuuliza wewe unaitwa nani, utasema mimi Mfaume. Wakati sio Mfaume. Kuna jina lako lipo.
Na pengine unahitaji kufanya utafiti fulani ili uweze kufahamu jina lako ni lipi.
Ni kwa sababu tumerithi na tumeishi mazingira fulani na watu wametuaminisha kwamba vitu ambavyo tunavyoviona ndivyo vilivyo. Kumbe sivyo vilivyo. Kumbe hata wewe unaweza ukatengeneza kitu tofauti kabisa na vile ambavyo unavyodhani.
Sasa hapo hapo kwenye hii astral projection, nini unahitaji ili uweze kufanya astral projection? Maana unajua unapoizungumzia kuna mtu anaweza akawaza labda unahitaji uwe na vitu fulani, baadhi ya vitu ndio uweze kufanya hicho kitendo cha nafsi kuweza kutoka mwili. Sasa kwa kawaida tu, kwa maarifa ya kawaida ambayo kila mtu anayo na pengine hata mtazamaji anayetutazama hivi sasa anawaza kitu gani ambacho unachokihitaji ili kuweza kufanya astral projection?
Kitu cha kwanza ambacho mtu anakihitaji ni kiongozi. Hauwezi kufanya peke yako.
Hauwezi kufanya peke yako.
Kwa sababu ukifanya peke yako kuna uwezekano mkubwa wewe kuanza kupata paranormal features. Paranormal features ni maruerue. Kuna baadhi ya mambo yanaweza kukutokea ukaanza kuogopa. Kwa sababu hii ni very deep. Itaanza kufanya wewe uanze kuonana na vitu ambavyo hujawahi kuviona. Itaanza kufanya wewe unapotembea barabarani uanze kuona watu kwa namna tofauti. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa aura. Etheric body experience outward. Yaani kwa mfano wewe ukiwa na hiyo nguvu baada ya kuproject, baada ya kufanya process au procedure, utakuwa na uwezo kuona kama wanasema wanaita nini inaitwa hii rainbow structure nje ya mwili wa mtu. Zile ni nguvu, rangi rangi tofauti kwa mtu, kila mtu.
Kuna watu hao huwa wanaitwa watabiri.
Yeah.
Huwa wanafanya astral projection. Ukienda unamwambia, anakwambia anaona kesho yako sijui itakuwa hivi, labda kuna kitu kitatokea baadaye. Wale watu ambao wanasema mimi nimelala nikaoteshwa, huwa inakuwa ni astral projection.
Hapana, hiyo sio astral projection. Mara nyingi ni spiritual oriented, spiritual issues. Unajua masuala ya kidini, hii ni sayansi, ile ni dini, vitu viwili tofauti.
Ile ni vitu viwili tofauti.
Umeona?
Lakini sasa hii pia astral projection unaweza ukaifanya na ukaona kesho, labda kwa mfano umesema kwamba ukifanya astral projection unakuwa na uwezo wa kuona mambo ambayo wengine hawayaoni kwa kawaida.
Kabisa kabisa. Na wakati mwingine pia unaweza kuwa unakutana na vitu ambavyo unavisikia kwa watu wengine, wewe unaona navyo. Na kitu kingine ambacho watu wengi wafahamu, kama endapo utafanya astral projection peke yako, kuna uwezekano wa kuenda mahala ukahama alafu usirudi.
Hapo sasa unaweza ukafanya nafsi ikatoka ikaacha mwili afu nafsi ikagoma kurudi.
Usirudi.
Maana yake unakuwa umekufa hapo.
Yaani wewe unaishi lakini watu wanahisi mwili wako sasa hauwezi tena.
Nafsi yako inashindwa kurudi kwenye mwili.
Sasa hiyo au hicho kitendo tunakiita trance.
Kwani wakati nafsi imetoka, imeuacha mwili, wewe unakuwa na uwezo wa kucontrol, labda kama nasema sasa hivi nataka nirudi kwenye mwili wangu, unakuwa na uwezo wa kufanya hivyo.
Kuna utaratibu na kuna ratiba, na ndio maana unapokuwa una project au unafanya hili zoezi, lazima uwe umeweka ratiba maalum kwamba kila siku labda saa 2 au saa 3 au muda fulani lazima niende kwenye hili zoezi. Sasa unatengeneza mazoea fulani. Labda kuna kitu kingine ambacho watu wengine wafahamu. Kuna kitu kinaitwa invisible mentors. Unapokuwa unafanya hili zoezi, kuna uwezekano mkubwa sana wa wewe kukutana na roho ambazo zimetangulia mbele za haki. Na watu wanaitwa spiritual mentors, invisible counselors.
Hiyo ni sayansi, hiyo ni sayansi tu.
Hiyo ni sayansi tu
Eh bana, hatari. Duniani kuna vitu vingi sana.
kabisa. Kuna vitu vingi sana, na ndio maana hivi sio vitu ambavyo vinazungumzwa na watu wa kawaida
Lakini kizuri ni kwamba vitu hivi vinasaidia katika afya ya akili na vinakufanya kuwa na uwezo wa tofauti kabisa.
kabisa kabisa, na vinakutengenezea wewe kuwa na imani ya tofauti.
Ina maana hata uwezo wako wa kufikiri unakuwa mkubwa sana.
Unakuwa mkubwa, unaweza kupredict vitu, unaweza kufanya maamuzi, unakuwa na hekima na unakuwa jasiri vile vile.
Kuna baadhi ya jamii wanafanya hii kama imani yao ya kuabudu.
Yeah. Yeah.
Kuna kama watu kama Wahindi, lakini pia kuna hawa Budha, kuna watu ambao wanafanya zile ibada za Budha.
Mm. Mm.
Ni hiki wanachokifanya astral projection ama kina utofauti?
Sasa unajua kila dini huwa ina taratibu zake. Astral projection ina utaratibu wake. Ni kama nilivyokuambia kuhusu swala zima la dini. Ili mtu aweze kuwa na ukaribu au aweze kutengeneza uwiano au ateme connections na masuala mazima ya dini kulingana na imani yake, lazima asome vitabu vitakatifu, Qur'ani sana au Biblia. Astral projection pia ina kanuni zake. Kuna vitu lazima ufanye na kuna mambo inabidi utekeleze.
Tekeleze.
Kwa sababu mwisho wa siku inaweza kukufanya wewe binafsi usiwe vile ambavyo ulivyotaka kuwa, kama endapo utaenda kinyume na sheria zake.
Yeah, astral projection. Kuna ukienda kwenye gym mbalimbali ambazo sasa hivi mitaani zimekuwa nyingi sana, watu wengi siku hizi wanafanya mazoezi.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa yoga.
Mm.
Watu huwa wanafanya yoga, wanaambiwa yoga ni kwa ajili ya kupata utulivu.
Mm. Mm.
Inaweza ikafanana na astral projection ama yoga ni kitu kingine tofauti?
Yoga ni kitu kingine tofauti. Maanake yoga inakusababishia tu wewe kuwa na utulivu wa akili, lakini pia muscle relaxation. Ina maana inafanya misuli yako iweze kulegea. Unajua unapokuwa unafanya trance. Trance mfano mzuri ni pale ambapo unapokuwa unataka kulala usiku, sawa? Usiku unataka kulala, alafu unahisi kama usingizi kama yani ndo kama haupo.
Kama upo hapo haupo hivi.
Sasa ile ndo trancing. Na ndio mfano wa astral projection. Kama ukiweza kucontrol ile hali, kwa mfano ukifika usiku afu kawa unakutana na hiyo hali, unasema sasa nataka nione na kuwaje.
Alafu una control.
Ukiweza kucontrol ile hali, wewe unakuwa mtu wa tofauti kabisa na maisha yako.
Hata IQ yako inakuwa kubwa sana.
IQ yako inaongezeka.
Mtazamaji wa Africa TV, je, ulikuwa unafahamu kwamba unao uwezo wa kufanya astral projection ama nafsi kuweza kuacha mwili? Sio uchawi wala sio vitu vya mazingaombwe, ni vitu vya kisayansi hivyo, hasa vikihusiana na afya ya akili ama kukuza namna ya kufikiri na namna ambavyo unaweza ukayaona mambo. Watu wengi na nadhani, lakini wako wachache ambao wanafanya hivi, wachache sana.
Wachache.
Sasa watu wanaofanya hivi wanaonekana kuwa na maarifa makubwa sana, lakini uwezo wao wa kufanya maamuzi ni tofauti na binadamu wengine, na pengine ndio wamekuwa watu ambao wanaamua maamuzi ya watu wengine kutokana na hiki wanachokifanya.
Mm. Mm. Mm.
Ni sayansi tu katika kuhakikisha basi afya zetu za akili zinakuwa vizuri kabisa.
Mm. Mm.
Wewe pia unayetazama unao uwezo wa kufanya na ukawa mtu wa tofauti kabisa.
Mm. Mm. Yes.
Hii ni astral projection ndani ya Je Wajua. Tena tukapate mapumziko mafupi, tutakaporejea tutaendelea kustafidi kutoka kwa Blaza Kalungu kuhusiana na astral projection, lakini tukumbuke tu zawadi zetu bado ziko mkononi.
Mm.
Mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena. Tuko hapa katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua. Tunaendelea kudadavua kuhusiana na astral projection ama uwezo wa nafsi kuweza kuacha mwili. Sio kufa, tuwekane sawa hapo. Nafsi kuacha mwili ni kitendo cha kisayansi ambacho kinahusisha afya ya akili. Nafsi yako inaweza ikatoka ikaacha mwili na ikaenda ikaona baadhi ya vitu vya mbeleni huko, lakini pia hata ikaona kuhusiana na nyuma pia. Hii ni sayansi ambayo inafanya akili yako iweze kufanya kazi kwa uzuri sana, na unakuwa na uwezo wa kuyaona mambo kitofauti zaidi. Wengine wanasema una think outside the box, kutokana na sayansi hii ya astral projection ama nafsi kuweza kuiacha mwili. Sasa tumeizungumza hapo awali astral projection nini, na tumepata kuona kanuni gani sasa mtu azifuate ama sheria na taratibu zake zile katika kufanya astral projection.
Mm. Mm.
Ili sasa tunasema mimi nataka kufanya, hatua gani nizipitie mpaka nafanya ama nafikia hiyo level ya nafsi yangu kuweza kutoka na kuacha mwili.
Ah, okay. Mm. Mm. Ah, okay, sawa sawa. Kama nilivyosema hapo awali kwamba hii ni esoteric, ni swala la usiri ambalo pengine watu wengi hawafahamu, ila kwa sababu ninapaswa kuwafahamisha watu kwa uchache, siwezi nikawaambia kila kitu kwa sababu wanahitaji mtu wa kuongoza kufanya hiki kitu, kwa sababu mwisho wa siku kuna sheria.
Katika kufanya hicho kitu.
na kuna kanuni.
Sio kitu kibaya lakini wala sio kitu cha hatari.
Sio kitu kibaya. Kwa sababu mwisho wa siku lengo ni kuweza kutengeneza wigo wa imani yako.
Kwa hiyo pia kufanya astral projection kutakufanya kutengeneza, kukuza imani yako wewe.
Wigo wa imani yako. Kwamba unakuwa tofauti na watu wengine. Sio tofauti wa kuweza kutofautisha kama binadamu. Wewe unakuwa binadamu kama binadamu wengine. Ila unakuwa tofauti tu kimtazamo, kifikra, unakuwa tofauti kitabia.
Kwa wakati mwingine kupitia astral projection inaweza ikafanya hata imani yako na Mungu ikawa kubwa zaidi.
Inawezekana kabisa kwa sababu unajifunza ukuu wa Mungu.
Kwa kufanya ile astral projection peke yake ni ukuu wa Mungu. Kama Mungu ana uwezo wa kukutoa pale ukaona vitu vingine, na maana ni ukuu huo.
Na ndio maana hata katika maandiko, sawa, Mungu anasema kwamba yeye katuumba kwa mfano wake. Maanake ni kwamba hata wewe unaweza ukafanya vitu vikubwa, ili mradi tu usiende katika, yani usiende kinyume na vile ambavyo yeye anavyotaka.
Kinyume na vile. Kwa hiyo unaweza kufanya vitu vikubwa kabisa.
Vikubwa inawezekana.
Kanuni gani hizo sasa tunazifanya kufanya astral projection?
Kwanza, jambo la kwanza la msingi ni dhamira. Lazima ujue unataka ufanye kwa nini. Huwezi kusema nataka nifanye tu na mimi sasa astral projection na mimi nione inakuwaje. Lazima uwe na mpango, lengo.
Kwamba kwa nini nafanya astral projection?
Kwa nini nataka nifanye? Kuna mwingine anasema nataka nifanye ili niweze kujua kesho yangu itakuwaje.
Unaweza ukafanya ukaona. Tunamuona ona jamaa huyo hapo. Nadhani ni amelala alafu nafsi imetoka.
Ya, ametoka na ametoka,
Nafsi imetoka.
Mwili umebaki.
Mwili umebaki.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba ameweza kufanya hivyo kwa sababu ya dhamira ambayo alikuwa nayo.
Ndio.
Sasa mfano dhamira inaweza ikawa ni nini?
Dhamira inaweza ikawa ni lengo ambalo unahitaji kulitimiza.
Sasa mfano wa dhamira, kabla umesema nataka nione kesho.
Umedhamiria? Nataka nione kesho yangu. Umeona? Au nataka niongeze kiwango cha imani yangu. Dhamira hiyo. Au nataka tu niwe tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa mwanzo. Lengo ni kujiboresha, kuwa tofauti. Jambo la kwanza, dhamira. Kanuni ya pili ni lazima kuwe na uhitaji. Umeona? Huo uhitaji unaweza kuwa ni wako au watu wengine. Unajua kuna muda watu wanaweza kuwa wanapitia hali fulani au vipindi fulani ambavyo ni vigumu kwao kuweza kumudu, aidha changamoto au tatizo fulani.
Au changamoto au matatizo. Mfano hapa hapo kabla hujaendelea, mtu anapofanya meditation anakuwa labda yuko katika mawazo, hajui kutaka, anataka kupata majawabu ya kitu fulani. Ina maana anafanya meditation ili kuweza kupata majawabu ya swali ambalo alikuwa nalo. Inaweza pia ikatumika hivyo kwenye astral projection.
Yeah, ndio maana hii ni deep meditation.
Hebu angalia huyo video hiyo ina ni watu wa control naomba wairudie tena. Anajaribu kutoka alafu anashindwa, anarudi tena. Anatoka, sasa hivi kafanikiwa kutoka.
Ametoka. Maanake sio zoezi la muda mfupi, linahitaji mwendelezo.
Kwa hiyo unaweza ukajaribu ukashindwa pia.
Unaweza ukajaribu ukashindwa.
Alafu baadaye ukaweza kutoka. Na unaweza unabaki unautazama mwili wako kama hivyo.
Kabisa. Na mfano mwepesi pia ambao pengine kila mmoja anaweza akaunanili ni ndoto unavyoota.
Unapokuwa unaota.
Hiyo pia ni moja wapo ya partial astral projection, lakini inakuwa ni unplanned.
Sasa kwenye ndoto pale, kwenye ndoto si unakuwa huna uwezo wa kucontrol.
Kuna kitu kinaitwa lucid dreaming. Naweza nikawa naota kuna ndoto lakini najua naota. Umeona eh? Kwa hiyo najua kabisa hii ni ndoto. Kwa hiyo naweza kufanya maamuzi yoyote.
Kwamba hii ndoto yangu ishie hapa.
Sasa wewe ukiona una uwezo wa kuweza kulucidify kitu, manake wewe pia una nguvu fulani za tofauti.
Uwezo wako ni mkubwa kuliko watu wengine.
Ni mkubwa kabisa. Ndio maana nimesema kwamba mtu ambaye anaweza kucultivate hiyo nanili hiyo nguvu. Kwa sababu lengo ni kutafuta pia, kama nimesema imani, manake pia ni nguvu ya kiroho, manake spiritual. Manake anakuwa na mazoezi au anakuwa na ile hali ya nini, kama nimesema uhitaji, kwamba lazima uwe na uhitaji wa kitu fulani.
Uhitaji.
Kwa hiyo itategemea pia wewe unataka ufanyeje, utatue tatizo au unahitaji kuongeza kitu kwako binafsi. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akajaribu akashindwa kutoka, akajaribu tena akashindwa kutoka, akajaribu tena, maana yake ni tukio au ni swala ambalo linahitaji mwendelezo na umakini.
Kwa unaweza ukafanya mara ya kwanza ukashindwa, ukafanya mara ya pili ukashindwa, ukafanya mara ya tatu ukafanikiwa.
Labda kwa nyongeza kuna kitu kinaitwa automatic writing. Automatic writing pia huwa ni zoezi ambalo huwa linafanywa kwa ajili ya kuanza kupima labda kiwango chako cha uelewa au kiwango chako cha imani au uwezo ulichonacho. Hichi huwa kinafanywa pale ambapo unapokuwa umeamka asubuhi au unapokuwa umeamka usiku. Unapoamka usiku Kuna kitu kinaitwa nocturia dreaming. Sasa unapoamka ile usiku kunakuwa kuna wimbi fulani au kuna hali fulani ambayo unakuwa hujielewi.
Kama uoni vizuri hivi.
Unaweza ukachukua tu kalamu na karatasi nyeupe ukaandika kitu chochote. Ukaja kusoma asubuhi. Utakutana na maneno ya ajabu ajabu pale.
See.
Sasa ile automatic writing huwa pia ina maana. Sasa unapoenda kwenye kuproject kitu au unapoenda kwenye zoezi la ku open up third eye, maana ni kwamba unakuwa na uwezo pia kusoma hata maneno ambayo hayana maana. Kwa sababu sisi tumezaliwa, tumefundishwa. Kwa mfano sisi tunajifunza Kiswahili lakini ni lugha ambayo tumewekewa kichwani.
Kwa yale maneno yanaweza yakaleta maana katika maisha yako labda.
Inaweza kaleta maana. Neno lolote ambalo unaweza kaliandika vyovyote vile lina maana.
Ni sayansi ya akili hiyo, mtazamaji wa Africa TV, ambapo nafsi inaweza ikatoka ikaacha mwili. Ni sio kitu cha ajabu labda kusema ni uchawi ama ushirikina na vitu vingine, lakini ni sayansi ya akili ambayo inahusisha brain yako ama akili yako.
Yes.
Unaweza ukakaa kabisa ukaamua kwamba mimi nataka kufanya astral projection ama nafsi yangu nataka iache mwili, na unafanya hivyo kwa malengo madhubuti, labda kama unataka kuweza kupata majawabu ya swali ama kitu ambacho kinakutatiza, lakini pia wakati mwingine kama unataka kuongeza kitu katika akili yako ama kukuza pia IQ yako, unaweza ukaitumia astral projection kwa ajili ya kuweza kukuza IQ yako, kama ambavyo mwanasaikolojia hapa Kalungu kabisa.
Au kugundua wazo fulani kubwa.
Kwa vitu vingine wakati mwingine tunaona huyu mtu kawezaje kufanya hichi kitu?
Kawezaje kufanya kitu, kagundua nini, nimekuaje? Aliingia kwenye projection. Akawa anaangalia future, nini kinahitajika. Akaja na wazo, watu wakawa wanashangaa. Tulikuwa tunataka hii kitu.
Kwa watu ambao wanatuletea idea mpya ni watu ambao akili zao ziko vizuri sana.
Lazima kabisa wamefungua milango ya jicho la tatu, na hivyo kuwafanya wawe na uwezo mkubwa wa kuweza kufikiria vitu kwa namna ya tofauti.
Kuna watu wanaitwa watu wa creative. Yaani ukipeleka idea kwake anakuambia hii tuifanye hivi, tuifanye hivi, tuifanye hivi, inaenda kabisa. Watu fulani ambao wana ubunifu sana wa kipekee itakuwa wanafanya hivi vitu pia.
Mara nyingi sasa inategemea. Unajua kuna brightness na intelligence.
Vitu viwili tofauti hivi.
Bright ni mtu ambaye pengine ana upeo tu mwepesi wa kudadavua mambo.
Kazaliwa nao.
Huo ni natural. Inapotokea mtu anakuwa na hali hiyo, manake ubongo wake wa kushoto huwa umekuwa mwingi kuliko wa kulia. Tunasema brain lateralization.
Kumbe kuna ubongo wa kulia na ubongo wa kushoto.
Ubongo wa kushoto manake mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa mahesabu, uwezo mkubwa wa physics, lakini ubongo ukilalia upande wa kulia manake mtu anakuwa na uwezo mkubwa wa sanaa.
Sasa tunaweza tukatengeneza labda kwamba tukatengeneza huyu mtu akawa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria. Labda pengine hakuzaliwa hivyo. Labda uwezo wake ulikuwa wa kawaida sana.
Inawezekana.
Tunaweza akafanya baadhi ya vitu na ubongo wake ukawa very sharp.
Inawezekana. Kuna kitu kinaitwa brain plasticity au neuroplasticity. Hii ni hatua ya kuweza kuliwaya ubongo. Nasema brain rewirement. Kama nilivyokuambia, sisi tumetengenezewa mifumo. Naweza tukaiharibu mifumo, tukaweka mifumo yetu na tukaanza kuishi kwa namna tofauti ambayo kila mtu akashangaa, huyu yukoje? Lakini sasa huyo ndio wewe halisi. Ni nje kabisa pengine na misingi ya maisha ya kawaida ambayo watu wengi wamezoea. Inawezekana.
Kuna ile mtu umesema kuna ndoto ambazo unaweza ukazi control.
Lucid dreaming. Yeah.
Lucid dreaming. Kuna ndoto nyingine mtu anaota falala, anaamka anashtuka kama alikuwa anakimbizwa. Hizo ni ndoto ambazo huwezi kuzicontrol.
Kuna ndoto zingine pia huwezi kuzicontrol. Na kama ndoto pia huwa ni matukio ya vitu ambavyo pengine tulivyokutana navyo au vitu ambavyo vitakavyotukuta baadaye. Unapokuwa umelala, manake mapigo yako ya moyo huwa yanapiga katika nyuzi ambazo huwa zinaufanya mwili na ubongo kuweza kukufanya wewe mwenyewe binafsi kufungua upeo wako. So unakuwa umetulia. Na ndio maana hata meditation au astral projection inahitaji muscle relaxation. Kwa hiyo unapokuwa umelala, manake mwili wako unakuwa na uwezo pia kuproject wenyewe automatically.
Mtazamaji wa Africa TV, ndivyo hivyo. Unao uwezo hata wewe wa kuweza kufanya astral projection. Unatakiwa kufanya ni unahakikisha tu mwili wako umetulia vizuri kabisa, una relax, lakini unakuwa katika sehemu ya utulivu. Ndipo ambapo nafsi inaweza ikatoka ikaacha mwili na una uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni. Hii itakusaidia kuweza kukuza hata IQ yako. Ni zaidi ya meditation. Wengi wamezoea kuwa wanafanya meditation, lakini hii ni zaidi, ni beyond meditation na kufanya wewe uone vitu vingi zaidi.
Kabisa kabisa. Na labda niongezee, macho yako yana kemikali inaitwa phenylethylamine.
Irudie tena.
Macho yako yana kemikali inayoitwa phenylethylamine. Hii kemikali Inayo uwezo wa kumwamrisha mtu mwingine. Unaweza kumwamrisha mtu kwa kutumia macho yako tu.
Ukamwangalia tu. Kuna kina mama mahodari sana, unaweza ukaenda na mama kuangalia sehemu
Unao uwezo wa kuzuia kitu chochote kwa kutumia macho. Unao uwezo wa kumuita mtu mbali kwa kutumia macho hata kama hajakuangalia.
Kwa kuangalia tu.
Huo pia ni uwezo ambao kama endapo mtu akiproject anaweza kufanya hivyo.
Kwa hiyo napokuwa nafanya astral projection nafumba macho ama naacha wazi macho yangu?
Lazima ufumbe macho.
Lazima nifumbe macho.
Lazima ufumbe macho. Kwa sababu kwa nini tunafumba macho? Kwa sababu our eyes catch a lot of attention. Macho yetu huwa yanafanyeje? Yanaona vitu vingi, lakini moyo wetu huwa unakaa sehemu moja. Kwa hiyo ukifunga macho, maana yake unazuia kuona vitu ambavyo umezoea kuona na kuruhusu sasa akili yako kuweza kutafakari au kufikiria kitu kipya.
Unabaki wewe na nafsi yako.
Na ndio maana haitakiwi ufikirie kitu chochote isipokuwa ile hali ambayo unaitaka wewe.
Sawa, umeelezea vizuri sana hapo. Sasa wakati tunaelezea pia tulisema inatokea mtu anashindwa kurudi. Kwa nini mtu anashindwa kurudi? Yaani nafsi ile inashindwa kurudi kwenye mwili wake. Anakuwa amekosea wapi mpaka inatokea kwamba mtu anashindwa kuweza kurudi katika mwili wake wa kawaida?
Mtu anashindwa kurudi kwa sababu kuu mbili. Kwanza, anaweza kawa ameenda kinyume na ratiba, kwa sababu lazima kuwe na ratiba, utaratibu. Ni kama unavyokula. Naweza kuuliza swali, kwa nini nakula mara tatu? Labda asubuhi, mchana, jioni.
Utaratibu.
Na utaratibu umewekwa, lakini unaweza kula hata mara tano hadi mara sita. Umeona?
Kabisa.
Kwa mtu akivuruga utaratibu au mfumo, lazima atashindwa kurudi. Lakini kitu kingine pia, maanake ukiwa una over exercise, unafanya zaidi ya kiwango, inaweza kukupelekea wewe binafsi kuweza kuvutiwa na mazingira huko uliko na kushindwa kurudi ukajisahau.
Ukafanya mara nyingi, ukayapenda mazingira ya kule, ukaona nikiwa na mwili wangu mimi sifanyi pengine vitu hivi vizuri.
Kabisa. Maanake huwa unakutana na vitu vipya, unakutana na mazingira mapya, unakutana pengine na nafsi nyingine mpya, unakutana na watu kabisa kiasi.
Kwa mimi naweza nikafanya astral projection nikatoka nyumbani kwangu nikaja kwako kukutembelea Kalungu, na nafsi yangu ikakuona na kuangalia kabisa hivi.
Inawezekana kabisa. Ndio maana nimekwambia kuna kitu kinaitwa invisible counselors. Unaweza ukawa na chamber of invisible counselors au mentors, washauri ambao hawapo kiuhalisia, lakini wewe unakutana nao usiku, unazungumza nao, unapiga nao story, na pengine wameshatangulia hata mbele za haki. Najaribu kuassume.
Kuna mtu akilala mfano anaweza akawa anakwambia, umemuuliza kitu akamwambia nitakujibu kesho.
Yeah.
Afu akilala kesho yake akakupa jibu zuri kabisa na perfect.
Yeah.
Pengine anakuwa anafanya hivi na anakutana na hao kansela wake wanamshauri afanye vile.
Sasa hiyo tunaita telepathic congruence. Ni ule uwiano wa kimawazo au sentimentalism, kwamba naweza nikawa nazungumza kitu alafu nikajaribu kumshawishi mtu pasipo hata yeye kujua, akubali na akakubali kupitia mimi.
Hatari sana.
Kwa maana naweza kawa nazungumza kwenye sikio la mtu akawa ananisikia, hebu njoo kesho nyumbani,
Du.
akaja.
Sawa, tunaendelea bado tunaendelea. Hii astral projection mimi binafsi imenivutia sana, na nikitoka hapa Kalungu nitaenda kuifanya, alafu nitakapofikia nitakwambia kwamba mimi nimeifanya na nimefikia wapi. Mtazamaji wa Africa TV, ni kitu ambacho kizuri hasa kwa afya ya akili yako. Ni vitu ambavyo vipo hivi katika dunia. Watu wachache sana ambao wamekuwa wakifanya, basi hata uwezo wao wa akili, uwezo wao wa kukumbuka vitu, uwezo wao wa kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupambanua mambo, wamekuwa nao tofauti na watu wengine. Bado tunaendelea kustafidi hapa kuhusiana na astral projection, lakini ni muda huu pia nianze kutoa zawadi kwa watazamaji ambao wananitazama. Katika Je Wajua, kama ambavyo huwa inavyokuwa ada, huwa na sikujuzi kitu kimoja tu, huwa nakuwa na zaidi ya kitu kimoja ambacho nataka mtazamaji wangu uweze kukifahamu. Sasa kuna kitu kinaitwa Wi-Fi. Ni Wi-Fi, Wi-Fi.
Wi-Fi.
Wi-Fi yote ni sawa, pronunciation tu sawa.
Yeah. Yeah.
Wi-Fi hii inarahisisha kuweza kutumia mtandao. Mtu anatumia mtandao, mtu anaweza akawa ameishiwa data kwa mfano, ameishiwa bando, akamwambia mwenzie bana ni hotspot. Mwenzie yule akiwasha hotspot yeye anawasha Wi-Fi. Ama unaweza ukaenda sehemu yoyote ukakuta kuna Wi-Fi yao pale, ukaweka ile Wi-Fi.
Yeah.
Sasa Wi-Fi kama Wi-Fi sio neno lenyewe ambalo linaishia hapo. Wi-Fi ni abbreviation ama ni acronym, ni kifupisho cha maneno fulani fulani hivi. Sasa mimi nataka mtazamaji wangu wa Africa TV uweze kustafidi ama uweze kufahamu leo katika Je Wajua, ujue kirefu cha Wi-Fi. Na kirefu hicho cha Wi-Fi mimi Mimi sikujuzi, wewe mwenyewe unatakiwa uhakikishe kwamba unakifahamu, na ukikifahamu basi piga simu. Nambari za simu unaziona kwenye runinga yako mubashara kabisa.
Muda mrefu sana. Hebu tulifanya
Umesema faida ya kufanya astral projection, ubunifu.
ubunifu. Umeona, cha kwanza. Lakini pia faida nyingine kama nilivyosema, inaongeza no.
Sawa, tupokee simu kwanza hapo. Kwenye laini ya simu mtazamaji, punguza sauti ya runinga yako na tusikilizane kupitia simu tafadhali. Mtazamaji kwenye laini ya simu, punguza sauti ya televisheni yako na tusikilizane kupitia simu yako tafadhali.
Sawa kabisa.
Naam, nimekupata uzuri kabisa. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Bashir Mwita kutoka Garissa.
Bashiri kutoka Garika. Karibu sana. Una swali ama unataka kunijibu mimi swali nilouliza?
Kuna
Karibu na kusikiliza.
na swali.
Una swali, karibu kuweza kuuliza swali lako.
Nilikuwa nauliza ya kwamba
Ndio.
naomba kufahamu hiyo kirefu cha wifi ni nini?
Unaomba kufahamu kirefu cha wifi ni nini?
Ndiyo.
Basi wewe endelea kuvuta subira na kuwa mvumilivu. Wenzio watapiga simu kukujibia na wataondoka na zawadi ya muda wa maongezi.
Ndiyo.
Lakini wewe pia ulikuwa na uwezo wa kujibu pia ukaondoka na muda wa maongezi.
Wakujibu.
Mimi nikushukuru sana pia kwa kuweza kufuatilia kipindi na kuweza kupiga simu. Sawa, nadhani tuachie line kwa ajili ya watazamaji wengine kuweza kupiga simu. Faida ya astral projection tumesema ni ubunifu.
Ubunifu, maana yake utakuwa mtu mbunifu na mwenye mawazo ya tofauti na wengine. Lakini pia faida nyingine ni kwamba inatengeneza kiwango cha imani yako.
Imani yako inakuwa kubwa.
Unakuza imani, unakuwa na mtu tofauti. Umeona? Lakini kitu kingine pia inakufanya uwe jasiri.
Imani, jasiri. Mtazamaji kwenye line ya simu. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Naam. Wa salatullahi wabarakatuh. Kwema.
Kwema, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu?
Naitwa Stozi, napiga simu kutoka Dodoma.
Kutokea Dodoma. Karibu sana kutokea Dodoma. Una swali ama unajibu la swali langu?
Nina jibu la swali lako.
Sawa, nijibu nisikie.
Ni wireless fidelity.
Wireless fidelity, kirefu cha wifi hicho.
Ndio.
Hongera sana, umeweza kupatia jibu lako. Na unatumia mtandao gani bwana?
Natumia mtandao wa Tigo.
Unatumia mtandao wa Tigo.
Ndio.
Basi hongera sana, umeweza kujinyakulia muda wa maongezi hapa, na usikate simu yako, muda si mrefu hapa unatumiwa vocha yako hivi sasa.
Sawa. Haya, asante.
Haya. Shukrani sana. Mtazamaji wa kwanza huyo ameweza kujinyakulia zawadi ya muda wa maongezi kwa kuweza kunijibu kirefu cha wifi. Naamini mtazamaji wa kwanza aliyepiga simu akauliza kuhusiana na kirefu cha wifi, sasa atakuwa amepata jibu.
Atakuwa tayari ameshapata jibu. Yeah.
Ndivyo hivyo, sio mimi tu ambaye nakujuza kwenye Je Wajua.
Kabisa.
Wewe pia mtazamaji una uwezo wa kujuza watazamaji wenzio.
Kutujuza kabisa.
Hilo lilikuwa ni swali la kwanza. Swali la pili ambalo lina zawadi yake hapa. Nataka mtazamaji mwingine aweze kunijuza kirefu cha neno ASAP. Ni neno ambalo linatumika sana, neno la Kiingereza ambalo linatumika sehemu tofauti tofauti. Sasa katika kuhakikisha basi tunajuzana baadhi ya vitu ambavyo ni vya msingi, pengine unaweza ukakutana na mtu akakwambia ASAP, ukashindwa kumuelewa huyu mtu anamaanisha nini. Sasa tunasaidizana hapa katika Je Wajua. Kirefu cha neno ASAP, mtazamaji mwingine atupigie simu aweze kunijuza mimi na watazamaji wengine, na akiweza kufanya hivyo basi pia ataondoka na muda wa maongezi. Tumesema si tuendelee na astral projection yetu tukisubiri majibu kutoka kwa watazamaji.
Yeah.
Tumesema ubunifu, lakini pia upekee mtu anakuwa nao.
Upekee, upekee. Lakini pia nimesema inakufanya uwe jasiri.
Jasiri.
Manake watu wengi sana huwa wanakumbwa na hofu. Kuna hofu za aina nyingi. Kuna hofu ya uzee, kuna hofu ya umaskini, kuna hofu ya kisichojulikana, kuna hofu ya kushindwa, kuna hofu labda ya kukosolewa, kukataliwa.
Kukataliwa.
Kwa hofu pia ni sehemu mojawapo ya jambo ambalo limekuwa likiwatesa watu wengi na kuwafanya washindwe kuyafurahia maisha. Kwa hiyo mtu ambaye atakayefungua, atakayefanikiwa kufungua third eye, maanake anakuwa na uwezo pia wa kukabiliana na hofu kwa kiwango kikubwa.
Kwa hiyo maana yake kwamba ninakuwa ninayaamini sana mawazo yangu.
Unakuwa jasiri.
Kile ambacho nimekiwaza na nimekifikiria ninakiamini kwa asilimia zote.
Kwa sababu kuna ubongo taarifa nyingi ambayo inaingia kwenye ubongo zaidi ya mawazo 70,000.
Kila siku tunatengeneza mawazo 70,000.
Na pengine yote tuyafanyii kazi.
70,000. Hatuyafanyii kazi. Sasa 77% ya taarifa ambazo zinaingia au mawazo hayo yanakuwa ni hasi. Kwa hiyo hayana kazi. Sasa huwa yanaingia kwa sababu sisi taarifa inavyoingia, kwa mfano mimi ninavyozungumza sasa hivi, sawa? Haya ni matamshi nayatamka. Lakini unavyonisikiliza wewe, hilo ni wazo. Sio, unanielewa?
Kuna kitu tunapokea kichwani sasa.
Kwa hiyo unavyowaza maana yake unachukua ile taswira na unatengeneza picha.
Tupokee simu ya mtazamaji. Mtazamaji kwenye line ya simu, karibu sana. Punguza sauti ya television yako tafadhali.
Halo.
Halo, naomba kwanza punguza sauti ya runinga yako tafadhali.
Sasa nishapunguza.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Kalisius Viaje, napiga simu kutoka Mbezi Juu. Mbezi Juu, Dar es Salaam.
Kutoka Mbezi Juu. Una swali ama unataka kunijibu swali langu?
Nataka kujibu swali lako.
Nataka kujibu swali langu. Ehe, haya niambie bana, kirefu cha ASAP ni nini?
Test cha WhatsApp ni as soon as possible.
As soon as possible.
Yes.
Kweli?
Ndio.
Una uhakika bwana?
Na uhakika ndio.
Sawa, hongera sana, umepatia jibu lako na utajipatia muda wa maongezi. Kirefu cha neno ASAP, mtazamaji wa Africa TV, ni as soon as possible. Ni neno fulani hivi ambalo limekuwa likitumika sana. Bana, unatumia mtandao gani? Kapotea. Mtazamaji ambaye umejibu swali kutokea Mbezi Juu na umepatia jibu, tafadhali piga tena uniambie unatumia mtandao gani uweze kupata vocha yako. Piga tena simu uweze kujipatia vocha yako tafadhali, sije kaondoka hapa kaikosa. Sasa tumeona faida zake. Astral projection ina hasara.
Ina hasara ndio.
Hasara zake ni zipi?
Ni kama nilivyosema kwamba unaweza ukashindwa kurudi kwenye maisha yako ya kawaida.
Tumuite huyu bwana turudi achukue vocha yake. Naam, karibu tena. Halo, nimepokea.
Ndio.
Umerejea tena, si ndio?
Ndio, ndo mimi nimetoka kupiga simu sio muda.
Ni wewe kweli?
Ndio, natumia mtandao wa Tigo.
Unatumia mtandao wa Tigo.
Ndio.
Basi sawa, unatumia mtandao wa Tigo peke yake?
Na Voda pia.
Unatumia mtandao wa Tigo na Voda pia.
Ndio.
Basi vocha yako ya Voda hii hapa inatoka, utatumiwa muda wa maongezi hivi sasa wa mtandao wa Vodacom.
Sawa.
Hongera sana kutokea Mbezi Juu na shukrani sana kwa kufuatilia Je Wajua.
Asante.
Sawa. Nadhani maswali yangu mawili kwa siku ya leo yameweza kumalizika, lakini ninatoa swali moja kutoka katika hiki ambacho tumekizungumza leo, na mtazamaji ambaye atakwenda kujibu pia ataweza kupata zawadi, ataweza kuondoka na zawadi. Mimi nataka wewe muulize swali mtazamaji kwa hiki ambacho tumekizungumza kuhusiana na astral projection. Swali jepesi kabisa, sio la kumuumiza, la kumfanya aweze kufahamu tu, alafu atakayejibu swali akapatia basi ataondoka na zawadi ya muda mwongezi.
Sawa. Mimi na swali kwako mpenzi mtazamaji wa African Star TV. Astral projection ni nini? Unijibu tu kwa vyepesi, yani kirahisi.
Atuambie tu astral projection ni nini?
Yes, ni nini?
Haya, mtazamaji wa Africa TV, swali hilo, astral projection ni nini? Tumezungumza sana hapa. Kwa hiyo kama umetufuatilia kwa uzuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa, utakuwa unajua astral projection ni nini. Vocha bado ninazo katika mikono yangu hii miwili. Tupigie simu tujibu astral projection nini na uweze kujiondokea na zawadi yako ya muda wa maongezi. Kwa hiyo tunaweza kumshauri mtu afanye astral projection.
Yeah, naweza kumshauri japokuwa ni swala ambalo linahitaji pia utayari.
Utayari.
Kwa sababu sio kitu.
Ngoja huyu mtazamaji atuambie pia astral projection ni nini. Mtazamaji kwenye line ya simu.
Nimeshapokea.
Hello.
Hello.
Naam, unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Sozi, napiga simu kutoka Kondoa.
Kutoka Kondoa. Hem, karibu tuambie astral projection ni nini mtazamaji?
Astral projection ni kitendo cha nafsi kuacha mwili, lakini si kufa.
Nafsi kuacha mwili.
Nafsi kuacha mwili, lakini si kwa kufa.
Kwa hiyo nafsi inaweza ikarudi baadaye.
Naam.
Basi uko vizuri sana kutokea Kondoa.
Safi sana. Sikiliza.
Asante sana.
Unatumia mtandao gani bwana?
Tigo.
Unatumia mtandao wa Tigo. Mwingine?
Ndio. Natumia Airtel.
Unatumia Airtel.
Ndio.
Basi sawa, usikate simu na vocha yako unatumiwa muda sio mrefu kwa sababu umepatia swali. Asante sana kutokea Kondoa.
Nashukuru sana, asante sana.
Naomba watu wa control huyu bwana asikate simu, aweze kupewa vocha yake hapa. Yeah. Apewe vocha yake ichukuliwe aweze kutumiwa kutokea Kondoa. Kwa hiyo tumesema tunaweza kumshauri mtu akafanya astral projection.
Yeah, lakini pia inahitaji utayari kwa sababu sio zoezi la siku moja. Mtu anahitaji kufanya zaidi ya mara moja, anahitaji pia kufuata kanuni, kwa sababu ukikosea tu mwisho wa siku hautafanikiwa, au pengine unaweza ukafanya zaidi kitendo ambacho kinaweza kukufanya wewe binafsi uweze kukosa utulivu na amani ndani ya moyo, kwa sababu utakutana na vitu ambavyo pengine haukutegemea kukutana navyo, au utakuwa hautulii tulii. Maana kama utakuwa unaona vitu ambavyo watu wengine hawaoni, wewe utakuwa ni mtu wa kushangaza. Unaona?
Kwa tuifanye, lakini tufanye chini ya usimamizi, lakini pia katika utaratibu mzuri pia.
Chini ya usimamizi, katika utaratibu mzuri. Kwa hiyo unahitaji tu kiongozi wa kukuongoza, bwana fanya hivi, fanya hivi, imekuwa hivi, fanya hivi. Yeah.
Mimi nikushukuru sana Brother Kalungu kwa elimu ya astral projection.
Asante sana, asante sana.
Kalungu ni mwana saikolojia huyu, na ndio maana leo tulikuwa naye hapa kwa ajili ya kuweza kutujuza kuhusiana na astral projection. Yeye anasema ni deep psychology, saikolojia ya ndani kabisa.
Kabisa kabisa.
Hii inahusisha afya ya akili.
Kabisa.
Mtu yoyote anaweza akakaa akaifanya. Ni kufuata tu zile kanuni na taratibu za kufanya astral projection. Uwe na dhamira kwa nini unafanya, lakini uweze kufuata zile sheria zake na taratibu, lakini usifanye sasa katika hali ya kupindukia, tumesema inaweza ikaleta madhara.
Yeah. Usizidishe.
Ndivyo hivyo leo katika Je Wajua, mtazamaji wa Africa TV, tumeweza kukujuza kuhusiana na astral projection, lakini pia kama ambavyo inavyokuwa na inavyotakiwa kuwa na ilivyo, maana kuna inavyotakiwa kuwa na ilivyo. Sasa inavyotakiwa kuwa na ilivyo pia tumeweza kutoa zawadi kwa watazamaji wetu ambao wameweza kujibu maswali. Leo niliuliza swali kuhusiana na kirefu cha neno ASAP, ambapo mtazamaji kutokea Mbezi Juu amejibu as soon as possible na ameondoka na muda wa zawadi ya muda wa maongezi.
Possible.
Mwingine akatujibu kuhusiana na kirefu cha Wi-Fi. Tunatumia tu Wi-Fi lakini wengi tulikuwa hatujui kirefu chake.
Hatufahamu kirefu chake.
Mtazamaji ameweza kutujuza ni wireless fidelity, ameweza kuondoka pia na muda wa maongezi.
Fidelity, yeah.
Lakini mtazamaji mwingine akatujibu kuhusiana na astral projection kwa uzuri kabisa, pia ameweza kuondoka na muda wa maongezi.
Yes, yes.
Bado kila itakapofika Jumatatu nyingine katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha Je Wajua, tutaendelea kujuzana baadhi ya vitu, lakini pia itakuwa ni fursa kwa wewe mtazamaji kuweza kutujuza swali ambalo mimi nitakuwa nimekuuliza na unajiondokea na zawadi ya muda wa maongezi. Kufikia hapa mimi nikushukuru tu tena Kalungu, labda kama kuna la kumalizia.
Yes, labda la kumalizia ni kwamba kwa mpenzi mtazamaji unanitazama sasa hivi, unaweza ukanifollow Instagram kalungu_psychomotive, au unaweza ukanipigia pia kupitia namba yangu ya simu ili tuzungumze zaidi, nikushauri kwa kina 0755 25 60 39.
Sawa.
Asante.
Ni Kalungu Psychomotive, anafahamika hivi kutoka katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Yeah.
Mwanasaikolojia, kwa swala lolote la kisaikolojia unaweza ukamconsult.
Yes.
Wataalamu hawa mambo yao katika masuala mazima ya saikolojia na afya ya akili na vitu vingine kama hivyo. Mimi nikushukuru wewe mtazamaji sana sana ambaye umetenga muda wako takriban dakika 60 kuungana nami kuanzia saa 2 kamili mpaka hivi sasa saa 3 kasoro dakika 2.
Naam, naam.
Nikusihi tu uendelee kufuatilia Africa TV, lakini tukutane tena Jumatatu ijayo katika Je Wajua. Naitwa Ali Mfaume, mpaka wakati mwingine.